Nyinyi mko tayari? Na kabla sijasema chochote, iko watu hapa Kenya ambao wanaumiza Wakenya, ambao wanaua Wakenya, ambao wamekula mafuta, ambao wako na ufisadi, ambao ni wezi. Kwa hivyo nikitaja jina, nataka urudishe majibu, useme shame on you. Sasa tuanze. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kindiki, Murkomen, Murkomen, Duale, Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi, Raymond Omollo na mwingine haya na wengine wote ambao wako nani? Gladys Wanga, Gladys Wanga, Gladys Wanga, Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot, hawa ndio wanatuumiza, lakini Shubari,
Simba Arati, Simba Arati,
John Mbadi, Simba Arati, Abdulswamad na wale wengine wote walina ground. Haya, sasa iko watu wazuri hapa, nitataja majina yao, wale watu wazuri ambao tunatembea nao. Nikitaja jina unasema correct. Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino. Haya, tuendelee. Haya, tosha. Babu anakuja, anakuja. Babu anakuja. Tuendelee sasa. Onyonka, Onyonka, sema correct. Haya, tuko na Mheshimiwa Kibagendi, tuna Mheshimiwa Hamisi, Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Kisailo, Mheshimiwa Udo, Mheshimiwa Nyonga, Mheshimiwa Caroli Omondi, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Makau wa Machakos, Mheshimiwa Orengo
Correct. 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 Correct.
na Mheshimiwa Kalasinga Kiboko wa Weta.
Correct.
Sasa wacha niende kwa mada yangu leo. Ya kwanza, mnajua kwamba hawa wajamaa wa Ruto wametetemeka. Wakisikia Linda Mwananchi wanatetemeka, wanakuwa na uoga. Hadi juzi walimshambulia kule Kisumu, ati kututisha sisi. Waliniumiza, lakini mimi sitishiki, mimi sitishiki. Hebu sema tutishiki. Watu watupige, watuue, hatutishiki, si ndio? Ya pili, mnajua shida ya mafuta ambayo tuko nayo. Mnajua Mheshimiwa Ruto alituambia wakati alikuwa deputy president kwamba bei ya mafuta haiwezi kubadilishwa na vita ya kule Russia na kule Ukraine. Saa hizi amesahau alituambia hivyo, amesema bei ya mafuta iende juu. Na tunasema hivi kwamba tuna ile mpango ya ukora ambayo inaitwa G2G. Ngoja kwanza, babu atakuja, babu atakuja, tulia, nitamuita, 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 babu atakuja. Harambee! Harambee! Sasa ile mpango ya G2G, tunajua G ya kule ya Saudi Arabia ni ya ukweli, lakini G ya huku Kenya ni makampuni.
Za wale ambao wako kwa serikali. Na tungependa kuambia Mheshimiwa Ruto, kuambia Wakenya ni kampuni gani ambazo zimeingia kwa hiyo mkataba ya G2G. Na usiposema, sisi tunajua wale ambao wako kwa hii kitu inaitwa broad base, hawa ndio wako na hiyo kandarasi ya G2G na tunawajua. Kwa hivyo wataje, utuambie ni kina nani. Ya mwisho, kabla sijaita Mheshimiwa Sifuna, Babu anakuja, Babu anakuja. Ni kwamba Babu anakuja. Harambee! Harambee! Sisi Linda Mwananchi tunatoa mwelekeo. Mwelekeo wa kwanza ambao tulitoa, tulisema Mheshimiwa Oburu na wenzake wamenunuliwa na Ruto na wanaharibu chama cha ODM. Hiyo imeonekana ama haijaonekana? Si imeonekana? Mwelekeo wa pili tukasema sisi 2027 Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Sasa saa hizi tunatembea Kenya mzima, tumekuwa kila mahali, na mwezi wa 6 tunamalizia mikutano yetu Nairobi, ambayo tutawaambia vile tutatembea. Kwa hivyo tuko na mwelekeo, tutamwambia. Sasa ni wakati wa kumuita, tulia kidogo, wa kumuita kiongozi wetu Mheshimiwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna. Edwin Sifuna.
DJ, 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 DJ,
DJ, DJ, DJ, DJ,
DJ,
DJ,
DJ.
DJ, DJ, umelala usingizi? DJ uko wapi? Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Karibu sana Mheshimiwa Sifuna. DJ, umelala usingizi?
DJ.
Mheshimiwa Sifuna, endelea.
Asante sana viongozi, mnaweza kuketi. Nakuru oye! Nakuru oye! Nataka kujua kama pande hii mnaniona vizuri, na huko nyuma mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri. Nataka kujua kule kwa track mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nawauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo. Wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja naye, nataka mtuonyeshe kwa mkono. Hapa kuna kura ya Kasongo hapa. Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto! Aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa.
Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana, haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Mimi nauliza saa hii familia ya Brian Odhiambo, mkiwauliza wanataka barabara ya Mau Summit kwenda Rironi ama warudishe Brayo hai, watachagua gani? Brayo ama barabara? Brayo ama barabara? Na ndio kwa maana sisi wanalinda mwananchi ambaye tumelelewa na Baba Raila Amolo Odinga, tunasema maendeleo lazima yawekwe katika muktadha wa mambo muhimu kama maadili ambayo yako ndani ya katiba ya chama na katiba ya Kenya. Hawezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambayo haupendi ati hiyo inatosha kuua mtu. Hiyo inatosha kuua mtu.
Tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Na ndio kwa maana mimi Sifuna nikiwa student wa Baba Raila Amolo Odinga nilisema wakati tumeandikishana MOU, kitu ya kwanza ilikuwa ni kwamba serikali ya William Ruto iwache kuua vijana wetu. Polisi walitoka Nairobi, wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi baada ya sisi kuandikishana mkataba na William Ruto, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua kijana kwa nyumba yao, wakawacha wazazi wake pale, wakamleta mpaka na Nairobi kumnyongea katika kituo cha Central Kenya. Sasa mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mkataba ya UDA na ODM. Ndio maana wanajaribu kunifukuza kama SG, wanajaribu kunifukuza kwa sababu nilisimama na Albert Ojwang. Nikasema ya kwamba haijalishi umejenga soko ngapi, Albert Ojwang hawezi kutumia ile soko ambayo imejengwa Homa Bay na Kasongo, anaweza kuenda kununua samaki pale. Albert Ojwang ako kwa mchanga, si ndio? Tulisema katika mkataba na chama cha UDA ya kwamba lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, niwaseme nisiwaseme? Mnawajua hamuwajui? Sasa wewe fikiria, nasikia kiongozi wa UDA anasema ati mkishafika kwa bedroom kuna mambo mengine hauwezi kukataa. Ah, nani alisema? Nani alikuambia? Mimi najua kama wakili, hata ukiwa kwa bedroom na msichana na kuambia mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo ama tukufunge. Senior Counsel James Orengo yuko hapa. At any one point, vijana mnisikize, vijana nimwasikize vizuri, hata akuwe amekula fea, hata akuwe ameingia ndani ya bedroom, hata akuwe ametoa nguo, akisema stop, you must stop. Na ndio maana sisi wana ODM tunasema hatuwezi kukubali vile ambavyo UDA imeingilia chama cha ODM. Sasa sisi wanalinda mwananchi, wanalinda mwananchi, tunataka kuwaambia ni kwa nini tunataka kuwalinda. Tunataka kuwalinda kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta, kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mmemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto.
Ruto anazunguka huku akidanganya watu ati anafungua university mpya. University zetu zile zilikuweko, tukianza na university ya Egerton hapa Nairobi, Nakuru. University ya Egerton iko na deni ya shilingi bilioni 25 ambayo badala Kasongo alipe ili shule yetu iendelee, anaenda kutanganya ati anafungua zingine tena, ati ametenga pesa. Wameleta mfumo mwingine hapa ati ya kutafuta vile ya kupea vijana pesa ya HELB. Ati funding model. Funding model imejaa ukora. Afadhali warudishe ile chief alikuwa anatusaidia sisi akisema huyu kijana ni maskini anahitaji apewe pesa ya kusoma. Mimi nilisoma na pesa ya HELB. Hapa Nakuru nimeambiwa na walimu wa Nakuru wakienda saa hii hospitali, vitu ambayo NHIF ilikuwa inalipa, SHA imekataa kulipa, wanaambiwa waongeze pesa kwa hospitali. Sasa ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo. Ni nini ingine anataka kuharibu ndio tuweze kumwapatia term nyingine? Mimi nilisema Kenya cannot survive another single year of William Ruto in power. Na ndio maana hii kikosi ambayo iko hapa tumejitolea sisi, hatutarudi nyuma. Nataka kujua, wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya, wakati wa kura mtatoroka. Kama wewe ni muoga saa hii tuone Nakuru mtatoroka, Nakuru mtatoroka, tutaenda mpaka mwisho. Kasongo aende, Kasongo aende. Wangapi wanasema Kasongo one time? Wacha nione. Asante sana kwa hayo mengi, kwa hayo mengi. Asanteni sana Nakuru. Nataka nimkaribishe kiongozi wetu, gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo. Tusikize.
Nakuru oye! Sijasikia Nakuru oye! Kutoka kule chini Nakuru oye! Wangapi wamesema Kasongo aende nyumbani? Nione. Mimi nataka niseme machache, na hii ni maneno imeweza kusema hapa Nakuru peke yake. Hapa Nakuru kuna watu walifungwa, wengine wakawekwa kwa jela, wengine wakauliwa hapa Nakuru kwa kazi ya kukomboa Kenya. Nakuru ni muhimu sana, na kabla sijasema mambo ya Nakuru, na niseme hivi: Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, maisha, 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 maisha ya Baba Raila Amolo Odinga imezimika kwa wakati wa Ruto. Na mimi nasema hivi, Ruto lazima atueleze, Ruto lazima atueleze baba alikufa kwa njia gani? Wangapi wamesema Ruto lazima atuelezee?
Walikataa katakata, lakini Ruto akapeleka madaktari. Mmoja yao alikuwa ni mkuu wa ile hospitali inaitwa Nairobi West Hospital. Wakatoa ndege, nisikieni, wakatoa ndege maalum kupeleka baba kule India, na baba amerudi kama mzigo, baba amerudi kama mzigo. Kwa hivyo wale ambao wamependa Raila Amolo Odinga, mikono nione juu. Mjue ukitaka kuona baba Raila Amolo Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Kule Busia tumekuwa na baba, kule Mombasa tumekuwa na baba, kule Kitengela tumekuwa na baba, kule Narok tumekuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ile nimesema kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapo Nakuru, msimpatie nafasi, lazima msumbue, umtatize, msingojee mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi, sasa hivi. Kila mahali mtu anapita, kila mahali akipita hapa Nakuru,
1 2.
mwambie Ruto aende nyumbani, mwambie Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Nina mambo matatu tu ya kueleza kwa nini Ruto aende nyumbani. Jambo la kwanza, alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa 9 point agenda. Hajatimiza hata mmoja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ya pili, Ruto ameua watu wetu wengi, na Sifuna ameeleza wawili hapa, ameteka nyara Wakenya wengi. So Ruto must go home now. Ruto must go home. Nakuru umesema Ruto must go home. Kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa. Na mjue hivi, unajua Ruto anajifanya kama malaika. Nataka msikize vizuri, mnisikize vizuri. Ruto anajifanya kama malaika. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, nani alisimama na baba kama president? Si Ruto. Nani aliiba kura za Raila? Nani ameiba kura za Raila? Nilikuwa Kisumu jana, nilikuwa Ahero jana, na mjue ya kwamba Nyanza nzima na wiki ijayo tuko Kisumu, hata tarehe 26 mtasikia Wajaluo wakisema wadage, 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 yani kusema tumekataa. Wangapi wamesema tumekataa, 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 tumekataa?
Hivi, na hii ni muhimu sana. Kenya sasa ina deni ya kupita kiasi. Ni Ruto ametuingiza kwa hayo madeni. Sasa Ruto anauza rasilimali za Kenya kama Safaricom.
Uliweza kukopi? Naweza pata hiyo kadi?
Rasilimali nyingi ya Kenya ambayo Ruto ameuza. Kwa hiyo mimi naomba hapa Nakuru, hapa Nakuru, harambee! Harambee! Na mjue Secretary General, katibu mkuu ya ODM ni nani? SCSS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM.
Aendelee siendelee? Tuendelee tusiendelee? Nakuru oye! Sasa kwa heshima kubwa nataka mkaribishe kijana mdogo sana, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, atuletee wabunge wenzake. Asante DJ, asante DJ. Mheshimiwa Babu, twende kazi.
Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wewe kijana, wewe ni mama unapiga mwe. Naona huyu ako na kadi, wacha nipige katao. Unaona hapa kuna kadi hapo. Sawa sawa, leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Sawa sawa, security wawache hao watu polepole tu, ukiwasukuma wataleta stampede hapo chini. Asanteni sana. Sasa nikisema linda mwananchi, unasema linda Kenya. Linda mwananchi, linda mwananchi, linda Kenya, linda Kenya. Asante sana. Huyo wa samaki asikuje hapa, asikuje hapa. Mpige hiyo hiyo samaki, patia huyo mwenye ako kando yako. We mama, peana hiyo pesa ya samaki hapo. Wewe mama, amwachie basi, yeye ameosha huyo. Wacha hiyo sasa, patia huyo mtu wa samaki hapo. Wacha hiyo, wewe pata yako, patia huyo. Sawa, wewe patia huyo. Haya, sasa tuendelee, tuendelee, hiyo imeisha sasa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Asante sana. Sasa nataka tuongee polepole kitaratibu. Nataka utege masikio kwanza ili msikie maneno, kisha ndio tutajipanga. Sawa sawa. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu kutoka kwa serikali kuu. Serikali ilituahidi vitu mingi. Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Na kodi zenu ziko wapi?
Zenyu ziko wapi? Haya yote siyo maswali ya kisiasa. Haya yote ni maswali ya kimaisha ya kila siku ya mwananchi ambaye anateseka. Ni maswali ya yule mama ambaye anaamka asubuhi akienda kutafutia familia yake. Ni maswali ya huyu kijana ambaye amesimama hapa ambaye hana ajira. Na kwa hivyo sisi kama wanalinda wananchi, nataka mnisikize vijana ria, vijana tibim, nataka niwaambie ya kwamba tumetumika ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi ambaye anauza mandazi pale kusaidia familia yake akikosa riziki ya siku. Hatutakubali kabisa. Nataka niwaelezee ya kwamba vijana mpo, vijana mpo, weka hiyo njugu kwanza chini, nitainunua nikimaliza mzee. Najua chenye unaendea, najua maisha ni magumu, najua unauza njugu ili uelimishe mtoto, ili ulipe kodi ya nyumba. Mimi nanunua hiyo njugu na nakuongeza stock. Weka kando, nikimaliza na kuhudumia. Ni sawa tu, pole pole, pole pole. Hiyo ni njaa ndio inasumbua vijana wetu, lakini lazima nilipe huyo mwenye njugu, hakuna shida. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, wamama ha, warembo mne. Ukiona jinsi ambavyo kijana anapigania njugu hii hapa, ujue ya kwamba serikali imetudisappoint, ujue ya kwamba serikali imetuangusha. Kwa hivyo tunasemaje? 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 Haya, weka hiyo ndoo chini kijana, weka hiyo ndoo chini na utulie, tuongee kidogo. Huyo mwenye njugu nikimaliza akuje huku, nitamalizana naye, asikuje hapa mbele, azunguke huko nyuma. Sio ni sawa? Nataka tuongee, tumekuja ili tuzungumze. Wanafunzi katika vyuo vikuu ambao wako hapa, hawa wanafunzi hawajakosea mtu yeyote, alafu serikali kuu inadhulumu hawa wanafunzi, alafu Kasongo anapandisha hawa wanafunzi. Hii the new university funding model inafanya watoto wetu wasiende shule, inafanya mandugu zetu wasiende shule. Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba elimu itakuwa ya bure. Ni bure, si bure? Ni bure, si bure? Lakini siku ya leo bei, gharama ya elimu iko wapi? Gharama ya elimu iko wapi? Kwa hivyo tunasemaje? Kwa hivyo tunasemaje? Siku ya leo nikiangalia huyu kijana hana kazi, anaamka kila siku asubuhi kutafutia familia yake ili familia yake iweze kupata chakula, ili bibi yake na watoto wake waweze kupata kodi ya nyumba. Lakini huyu kijana hana chochote, na hii serikali nilimwambia itampatia kazi. Hii ni ungwana, si ungwana? Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Vijana ria. Jambo la pili, hapa tuliambiwa ya kwamba kutajenga, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo. Vijana lazima muwe na heshima, usijaribu kuharibu biashara ya mtu. Wewe pia usikuje na njugu hapa ukijua utanyang'anywa. Kuja hivi huku nitalipa hiyo njugu pia. Lakini sasa mtu yote wa biashara usikuje hapa kwa sababu biashara yake itaharibiwa. Sawa sawa. Lakini pia naona ni kama wanataka stock yao ndio ishe mapema. Sawa sawa. Jambo nyingine, vijana ria, tuliambiwa na serikali kuu watajenga barabara kutoka Rironi kukuja Mau Summit. Ukweli si ukweli? Na walisema vijana watapewa kazi. Ukweli si ukweli? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara?
Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani pale nyuma ameajiriwa kwa hiyo barabara? Contractor mgani hapa amepewa kazi ya kuweka murram ama kuleta hardcore? Hiyo barabara watu wa China ndio wanajenga, wametoa prisoners kutoka China ndio wajenge barabara Kenya. Upuzi si upuzi, ujinga si ujinga, ushenzi si ushenzi. Jambo nyingine, hapa Nakuru kuna Lake Nakuru iko ama iko? Kuna Lake Naivasha iko ama iko? Lake Naivasha na Lake Nakuru walituambia ya kwamba watajenga factory hapo ya kuprocess samaki. Wamejenga wajajenga? Wamejenga wajajenga? Alafu wanatudanganya. Brian Odhiambo ndiye alikuwa analisha huyu mama. Saizi huyu mama hana mbele wala nyuma. Huyu mama hana biashara. Huyu mama hana karo ya shule. Huyu mama hana kodi ya nyumba. Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nimpatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Senator Onyonka pia amemwongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemwongeza. Shika hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemwongeza. Abigail Zuena amemwongeza. Evans Kimori amemwongeza. Na Arafat amemwongeza. Kimilu amemwongeza. Mheshimiwa Osotsi amemwongeza. Mheshimiwa Caleb Amisi amemwongeza. Mheshimiwa Brian Weke amemwongeza. Mheshimiwa Oundo amemwongeza. Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Gisairo amemwongeza. Mheshimiwa Wilkins amemwongeza. Mheshimiwa Pauline Njoroge amemwongeza. Kimemia Gilgil amemwongeza. Haya. Sasa nataka mama tuongeleshe dakika moja kwanza. Vijana ria, vijana ra, wazee tini, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wacha tupatie mama nafasi. Nataka mtoke hapa. Nataka Mahanu amemwongeza. Mheshimiwa Kibagendi amemwongeza. Mheshimiwa Patrick Makau amemwongeza. Mheshimiwa Ojiambo Busia amemwongeza. Mheshimiwa Shu amemwongeza kutoka Mombasa. Asante sana. Wacheni nipatie huyu mama nafasi ya ongee. Songa hivi mama. Kuja hapa mama. Nataka mnyamaze msikize huyu mama. Nataka msikize huyu mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa. Waambie una feel nini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndiye Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe, safari haijakuwa rahisi kwangu. Mheshimiwa Kimori ndiye amekuwa akinisaidia na school fee. Nikifungiwa nyumba nampigia simu, amesimama na mimi, nimesema asante. Niko na watoto, niko na kijana form 4, niko na wa grade 9, niko na watoto wa kijana, niko na kijana mwingine alipata accident juzi hajapona. Roho yangu iko na uchungu kama mama mzazi. Roho haijapona tangu Brayo aende Januari mpaka saa hii.
Tafadhali, nimerudishia Mungu asante kwa kusimama hapa siku ya leo, na nimeambia Mheshimiwa Kimori asante kwa kunisupport yenye amenipea. Viongozi wote wenye wamenisupport, wenye wako hapa siku ya leo, Linda Wananchi wote nimesema ni asante. Na Sifuna abarikiwe in the name of God. Na hii kiti yenye wanataka watapata in the name of God. Asante.
Asanteni sana. Sasa Bob Njagi pia ameongeza. Bob Njagi mnakumbuka alishikwa kule Uganda na Museveni akawekwa kwa fridge. Aliwekwa kwa fridge for 30 days. Akafufuka akarudi Kenya. Bob, nitawapatia time, taongea, ngojeni kidogo. Alafu Mheshimiwa Barongo engineer pia amemuongezea. Sasa
Sasa najua kuna wakora wameona mama amechukua pesa wanafikiria wanaweza kugusa huyu mama, si ndio? Mheshimiwa Bob Njagi, we are putting you in charge of the security of this lady. Mtu akijaribu muonyeshe vile utafanya. Huyu tumempeleka mpaka Israel, anaweza kukupiga mahali mbaya. Asante sana. Apewe ulinzi huyu mama.
Sawa sawa, sasa nataka Bob Njagi, wewe nitakuita wa mwisho, peleka huyo mama. Coordinate. Wewe usiwewe kijana na kuona venye unaangalia hiyo pesa hiyo mama. Sawa sawa. Haya. Sasa nataka nichukue nafasi, nimewasikiza vijana wenzangu na nawapenda sana. Nataka nichukue hii nafasi kukaribisha waheshimiwa ambao hawajaongea hapa, na nataka nianze na Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Machachari, Mheshimiwa anayetetea watu, mtetezi wa haki ya watu, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Asante sana, thank you. Nashukuru. Asante. Ningependa mnisikize kwa sababu nitaongea machache sana. Na
Pole sana mheshimiwa, pole sana. Kuna maafisa wengine mkae chonjo hivyo, wakipiga tear gas usikimbie. Hii rally itaendelea. Hii rally ni nyuki pekee ndio inaweza haribu. Polisi hawezi haribu hii rally. Ukitumwa hapa kama askari uharibu hii rally, utanyoroshwa leo. Utanyoroshwa leo kama serikali. Ukikuja hapa kuharibu rally, wewe leo mtatuona. Hatutaki ujinga. Polisi ni goons, wanachukua wananchi goons. Leo tutamalizana hapa. Na wananchi wakileta ujinga, ujinga hapa.
thank you. Nashukuru sana. Harambee! Harambee! Wacha niseme hivi leo. Today, Mzee Raila would be very, very proud of all of you. Leo mmeonyesha heshima. Uwanja huu haujafurika vile umefurika leo. Nionyeshe kuwa Ruto anaenda. Ruto anaenda. Ruto anaenda. Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people. Because Kenya will change. Harambee! Harambee! After today, after Kisumu, tunawakaribisha Kisii.
Asante sana. Bado kuna waheshimiwa.
Hakuna mtu yoyote, wewe usiogope, tunatoka hapo. Wewe kama tunataka tukomboe nchi, unaenda wapi? Rudi hapa kwa rally. Kila mtu akae hapa mpaka waheshimiwa waongee, maaspirants waongee, ndio tutatoka. Mmekubali hamjakubali? Vijana ria, vijana ra, vijana teargas. Haya, wacha nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, huyo alionyesha Weta moto huko Dodoma. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Babu. Watu ya Nakuru hamjambo? Watu ya Nakuru hamjambo? Mimi niko na jambo moja peke yake. Jambo moja ambalo niko nalo. Nilichukua futi, nikapima Sifuna huyu kutoka juu mpaka chini, nikapima kutoka hapa mpaka hapa, nikaona Sifuna anatosha kulala kwa kitanda ya State House. Harambee! Harambee! Na Sifuna wewe, Sifuna wewe, Sifuna wewe, siku moja usiwahi fikiri utatuchanganya, tuko na nyuma yako. Mungu wa amani awabariki.
Asante sana. Inaendelea vizuri. Ni moto si moto, noma si noma, teargas si teargas. Haya, wacha nichukue nafasi ya kipekee kuita Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia. Kijana power, kijana power.
Haya, Nakuru, vijana power, vijana power, Nakuru fire, fire. Naona Nakuru mmeamua bwana. Kama uko hapa na upendi mtu anaitwa William Ruto, sema tawe, tawe. William Ruto, William Ruto aende asiende. Na hii ndio mara ya mwisho Kenya itachagua rais alafu aanze kuua vijana. You are going to be an example of one term in this republic. Tutakuwa tumechagua rais akiua kijana anaenda nyumbani. Nakuru mmekubali. Na tunasema ukombozi wa nne wa Kenya uanzie Nakuru, usianze. Babu, mimi nashangaa kila mahali tumeenda tumetupa tear gas. Leo wameogopa Nakuru, leo wameogopa Nakuru. Nakuru mji wa shujaa, Nakuru wameogopa, hajaogopa. Nakuru wanoma si wanoma. Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Ukombozi wa kwanza uliongozwa na Jomo Kenyatta, ilipeleka mabeberu wakaenda. Ukombozi wa pili iliongozwa na Kagia na Charles Rubia, ilipeleka one party system ikaenda. Uongozi wa tatu iliongozwa na Raila Amolo Odinga, ilileta katiba mpya. Tuko na katiba, tuko na katiba, tuko na ugatuzi, hatuna. Ukombozi wa nne na wa mwisho inaongozwa na Babu Owino, Sifuna, Orengo, Caleb Amisi. Mko tayari? Mko tayari? Ukombozi wa nne ni wa kukomboa uchumi wa Kenya ili mafuta irudi chini. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana kijana power. Wale wengine walituambia wanataka power, saizi hawataki power, wanataka respect. Walisema wanataka power, saizi wanataka nini? Kwa hivyo tunawaambiaje? Haya, sasa nichukue hii nafasi Kukaribisha mheshimiwa ambaye pia tena ni Gen Z hapa, ambaye Mheshimiwa Obadiah ama Obadia Barongo, engineer kutoka kule Kisii.
Harambee! Nataka munitingizie hiyo kidole, sio ya KANU. Tingiza kidole ya kuonyesha William Ruto ni one term. Nakuru mpo? Haya, sikia hii habari. Nakuru, tangu tuingie hapa mpaka saa hii, Kenya imeshakopa bilioni 10. Sema bilioni 10. Semeni bilioni 10. Hali hii itafanya umaskini upungue ama umaskini utaongezeka? Tutakapokuwa tunatoka hapa, Kenya itakuwa imekopa bilioni 20 tayari. Na sasa serikali imebaki, kwa sababu wale ambao wanapatia Kenya madeni wameshakataa kutokana na kwamba Kenya haiwezi jimudu kulipa hayo madeni. Na mkumbuke nani aliyekuwako kabla madeni yafike kiwango hiki? Nani aliyekuwako? Ni nani aliyekuwepo kabla madeni yapite kiasi? Nani aliyekuwepo? Sasa imebaki serikali imebaki inauza mashirika yake. Yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa wameshauza Kenya Pipeline. Sasa wanaelekea kukamilisha kuuza Safaricom. Kesho tunajua ni gani na gani watauza, kwa sababu wanatafuta yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Tafadhali sikiza, sikiza. Sasa serikali imebaki inataka kuuza yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Sasa niwaulize, kama wale ambao wanatupatia loans wameshasema hatuwezi kulipa loans, na zile mashirika chache ambazo zinatengeneza pesa yenye itatusaidia kulipa hayo madeni tayari zinauzwa, hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Uzuri, next year tunapewa nafasi ya kuchagua mhudumu mwingine ndani ya State House. Wangapi mnaamini William Ruto anaenda nyumbani? Nitingizie kidole kabisa, nitingizie kabisa. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Patrick Makau, Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos. Mheshimiwa Gen Z, karibu.
Thank you, thank you, thank you. Mnajua leo Nakuru nimekuja hapa kuwaangalia na kuwasikiza na niangalie kama nyinyi mnaelewa Kenya. Nyinyi mnaelewa Kenya? Nataka kuwaelezea, nimetoka all the way kutoka Machakos kuwaambia heti ile ndoto, the vision, the dream and the spirit of Raila Amolo Odinga lives here kwa Sifuna, kwa Orengo, kwa Caleb na hii timu ya Linda Mwananchi. Hebu fikiria, wacheni niwaulize swali watu wa Nakuru. NSSF ilikuwa inafanya kazi ama ilikuwa? NHIF ilikuwa inafanya kazi ama ilikuwa inafanya kazi? Si ilikuwa inafanya kazi? Sasa niwaulize, juu tunabeba ufala sisi wa Kenya. Sasa serikali hii ikaenda ikanunua system ya SHA 104 billion, ili hali kulikuwa na system ya NHIF. Alafu wakatubeba ujinga zaidi, ati sasa wanauza Kenya Pipeline 106 billion. Hebu angalia hizo mbili, sisi moja ambayo ilikuwa, alafu wakanunua ingine ambayo nimeona walimu wa KUPPET wakisema hata SHA haiwalipii outpatient. Je, nyinyi watu wa Nakuru mnasikia ni kama tunabeba ufala? Mnakubali tunabeba ufala? Kwa hivyo ndio nasema one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Thank you Nakuru, thank you.
Asante sana mheshimiwa. Tunafuatwa na Mheshimiwa Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu ameteseka sana, huyu amesumbuliwa bunge sana na mapolisi wamemsumbua sana, lakini bahati nzuri polisi leo wako hapa, wanataka kuharibu Irani.
Wanyorosha hapa tu. Haya. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Wetangula! Wetangula! Ichung'wah! Nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi ni watu wazuri. Mmeonyesha kuwa kweli kabisa we shall not give William Ruto one extra minute in power in 2027. William Ruto ameharibu uchumi, ameharibu elimu, ameharibu mambo ya afya. Mmeamua William Ruto aende? Mmeamua William Ruto aende? Nataka wote tuinue mkono hivi. Nikisema people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa?